Wanajeshi wa Russia wameingia kwenye viunga vya mji wa Severodonetsk wa Ukraine. Gavana wa eneo hilo amesema mapigano ni makali sana. Russia imeelekeza nguvu zake kwenye kituo kikuu cha mwisho cha idadi ya watu ambacho bado kinashikiliwa na vikosi vya Ukraine katika mkoa wa Luhansk Mashariki. Ni katika harakati za kufikia moja malengo yaliyotajwa na Rais Putin baada ya miezi mitatu ya vita. Kukamata Severodonetsk ni kazi ya kimsingi kwa wakaaji. Tunafanya kila tuwezalo kulishikilia mapema eneo hili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake kwa njia ya television. Ripoti zinaeleza kuwa asilimia 90 ya majengo yameharibiwa kabisa. Zaidi ya theluthi mbili ya hifadhi ya makazi ya jiji hili limeharibiwa sana. Wakati hayo yakiendelea kujiri, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo mjini Brussels kwa mkutano wa kilele wa siku mbili ili kujadili uungaji mkono wao wa Ukraine pamoja na jibu lao la muda mrefu la uvamizi wa Russia nchini humo. Mkutano huo unafanyika huku kukiwa kunaendelea kushuhudiwa mgawanyiko kuhusu marufuku iliyowekwa ya mafuta ya Russia, baada ya pendekezo la halmashauri kuu ya Ulaya la kutaka mafuta yanayosafirishwa kwa bomba kutowekewa vikwazo, kutuungwa mkono na mabalozi wote wa Umoja wa Ulaya waliokuwa katika mazungumzo jana. Mapema mwaka huu, Ulaya iliidhinisha marufuku ya makaa ya mawe kutoka Russia. Kisha pendekezo lake la marufuku ya mafuta limepingwa kwa haraka na Hungary, jambo linalosababisha mkwamo ulioko sasa. Hungary inatetea msimamo wake kwamba haiwezi kuunga mkono vikwazo vya kuacha kutumia mafuta ya Russia kwa sababu ya bomba kubwa la tangu enzi za Soviet la Druzhba ambalo jina lake linamaanisha urafiki na limekuwa muhimu sana katika uchumi wa Hungary. Bomba hilo husafirisha mafuta umbali wa kilomita 400 hivi kutoka Russia hadi maeneo ya Ukraine, Belarus, Poland, Hungary, Slovakia, Jamhuri ya Czech, Austria na Ujerumani. Mtandao huu pia unajikita katika njia nyingi za kusambaza bidhaa zake kote Ulaya Mashariki na kwingineko. Na Hungary anaona kikwazo cha namna hiyo kwa Russia inaweza kuathiri pia na hivyo kutengeneza mvutano mkubwa. Sasa basi turudi kwenye ripoti ya msingi ni kwamba wachambuzi wanasema kukamatwa kwa Severodonetsk na mji wa kipacha wa Lysychansk kwenye ukingo wa pili wa mto Siverskyi Donets utaipa Russia udhibiti mzuri wa eneo la Luhansk, hatua ambayo Kremlin inaweza kutangaza aina fulani ya ushindi. Kiev inasema vikosi vyake vilirudisha nyuma wanajeshi wa Russia katika siku za hivi karibuni kwenye vijiji vitatu na vyote viko kwenye ukingo wa kusini mwa mto Inhulets ambao unaunda mpaka wa Kherson. Taasisi ya utafiti wa vita ilisema shambulio hili la Ukraine kufikia sasa halionekani kuwa na uwezekano wa kutoa tena eneo kubwa katika muda mfupi uliopita, lakini linaweza kutatiza shughuli za Russia na kulazimisha Moscow kuimarisha eneo hilo. Na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna alitarajiwa kukutana na Zelensky leo hii ili kutoa msaada zaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa ilisema serikali ya Ufaransa ilizitaka nchi za magharibi kutoa silaha za masafa marefu zaidi. Serikali ya Ukraine ilizitaka nchi za magharibi kutoa silaha za masafa marefu ili kubadilisha hali ya vita ambayo sasa ni mwezi wa 4. Zelensky anasema anatarajia habari njema katika siku zijazo.